Twende moja kwa moja. Nataka leo nizungumzie kufunga. Andika kufunga, ndio kichwa cha ujumbe. Kichwa cha ujumbe, kufunga. Unapoulizwa kufunga ni nini, wala hauhitaji kutoa maana ndefu. Maana ya kufunga ni nini? Kufunga kama lilivyo neno kufunga, unatakiwa litafsiri hivyo hivyo. Neno kufunga ni kuzuia. Neno kufunga ni kuacha. Neno kufunga ni kujiepusha. Kufunga ni kuzuia au kujizuia. Kufunga ni kuacha. Lakini pia kufunga ni kujiepusha. Kwa mfano, endapo mtu ameng'atwa na nyoka hapa kwenye kidole, mara zote wataenda eneo hili wafunge. Why wanafunga hapa? Wanazuia sumu isitoke kwenye eneo ile ambalo limeumwa na nyoka na ikasambaa kwenda maeneo mengine, na hasa wanazuia isije kaenda kwenye ubongo. So kufunga unakuwa unazuia. Una bomba la maji na lile bomba limepasuka na maji yanaenda barabarani au kwa majirani, yanasababisha hadha kule. Unaenda unafunga sehemu, unafunga ili maji yasiendelee kutoka au yasiendelee kusambaa. Kile kitendo unazuia. So tunaposema simply mtu amefunga, maana yake kuna vitu anazuia. Neno kufunga maana yake kuna vitu anavistop. So kufunga hakui kufunga mpaka ujue unazuia nini. Na kuna vitu unakuwa una stop, unavifunga. Lakini unakuwa unaepusha au unajiepusha. Lakini pia unakuwa unaacha. So kwenye kufunga kuna vitu unaviacha, kuna vitu unajiepusha na kuna vitu unavizuia. So simple, kufunga ni hivyo. Na mnatakiwa mjue, hapa sijazungumzia kufunga na kuomba, nazungumzia kufunga tu. Neno kufunga. Lakini tujiulize swali, unapofunga unaacha nini? Unajiepusha na nini? Na unajizuia na nini? Hey, unapofunga unajizuia na chakula na vinywaji. So mfungo, mojawapo ya kitu unachojizuia nacho kwenye mfungo ni chakula na vinywaji. Sema nikifunga. Sikusikii kwa sauti. Nikifunga kwa sauti basi, nikifunga najiepusha na chakula na vinywaji. Lakini unapojiepusha na chakula na vinywaji, inategemea ni mfungo wa aina ipi unatumia. Kwa mfano, unaweza ukajiepusha na vyakula na vinywaji kabisa. Huu unaitwa ni mfungo kavu. Unaweza ukajiepusha na vyakula na vinywaji kabisa. Hii inaitwa mfungo mkavu au kufunga kavu. Lakini vile vile unaweza kumbuka, kufunga ni mkwambia kujiepusha au kuacha. Unaweza ukajiepusha au kaacha vyakula na vinywaji vyenye kipaumbele kwenye maisha yako. Huo unaitwa mfungo pia. So lazima ujue ni mfungo upi. Lakini upo mfungo ambao Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza uwe nao, ambao unakuacha vyakula na kuacha vinywaji vile vilivyo na kipaumbele kwako, ambao nitagusia baadaye. Inaitwa pia fasting. Maana neno fast ni kuacha au kujizuia, simply like that, au kujiepusha. Now twende kwa kitabu kile cha Esther. Twende kwanza kuanza Kutoka 34:28 haraka haraka. Naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10. Huyu ni Musa. Yeye alipofunga, neno kufunga ni kujiepusha, si ndio? Kufunga ni kuacha na kufunga ni kujizuia. Alijizuia na nini? Alijizuia vyakula na nini? Na vinywaji au maji kabisa. Kwa hiyo alifunga mfungo gani? Alifunga mfungo mkavu. Ukienda kitabu cha Esther utaona mfungo kama huo pia. Esther 4:16. Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge. Mkafanyaje? Kufunga ni nini? Kujizuia. Kufunga ni nini? Kujiepusha. Kufunga ni nini? Kuacha. Mwende mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa kwa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Okay, nikishia tu hapo. Now, kufunga ni kujiepusha, kufunga ni kuacha, kufunga ni kujizuia. Kwa hiyo Esther akamwambia mjizuie na chakula, Mjiepushe na chakula, mjiepushe na vinywaji kwa muda gani? Kwa hiyo ilikuwa ni mfungo mkavu. Kwa hiyo tunapofunga tunajiepusha na vyakula na nini? Itikia basi. Tunajiepusha na vyakula na nini? Na vinywaji. Lakini unaweza ukajiepusha na vyakula kabisa kwa muda huo uliopanga, na vinywaji kabisa ambao unaitwa mfungo mkavu, au ukajiepusha na baadhi. Kabla tujaenda kuangalia baadhi, tumalize na Luka 4 anza mstari wa kwanza. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona nini? Njaa. Kwa alikuwa hali, alikuwa hanywi, kwa alikuwa na mfungo mkavu. Kwa hiyo tunapofunga tunajiepusha na chakula, tunapofunga tunajiepusha na vinywaji, na unaweza ukajiepusha navyo kabisa kwa muda ulioupanga, kwa maana mfungo kavu, au kwa masaa yaliyopangwa, bado unaitwa mfungo mkavu. Lakini unaweza ukajiepusha na baadhi ya vyakula vyenye kipaumbele maishani mwako. Daniel 10:2-3. Pia inaitwa fasting. Na angalia, katika siku zile mimi Daniel nilikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Sikula chakula kitamu, maana kingine alikula. Sikula chakula kitamu, wala nyama, wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Now, anachozungumza hapa, tukiangalia tu sehemu ya chakula, kuna aina fulani ya vyakula na vinywaji alijiepusha navyo. Kwa hiyo mtu anaweza akafunga neno chakula vitamu. Kuna watu hapa hawaishi bila soda. Na hata hapa anapotaka kufungua, especially watu ambao matumbo yanasumbua, tumbo linavuta vuvu, anawaza Coca sasa hivi na Fanta. Tena baridi. Watu kama hao wanawashauri kwenye mfungo, hata ukifungua hivi vyakula viache, vitafanya mfungo wako uwe perfect. Lakini endapo vinakuvuta hata sasa unawaza muda wa kufungua, ukifungua hii soda itanikoma, maana yake kwenye mfungo wako kuna kitu kinalaki. Ukitaka mfungo wako uwe kamili, hata ukifungue bado hivi usivile. Nilijua mnaamini kwa sababu wanywa soda wote hapa. Especially vitu vya sukari vinawatesa sana watu wengi. Vya sukari kwenye mfungo, ukitaka ujue sukari inasumbua. Watu wengi wanaongezaga sukari kuliko wanavyokula siku zote. Kwenye mfungo mtu anakuambia chai haina sukari na umeweka. So Daniel akijua kwamba hii ni mojawapo ya kitu ambacho ni ngumu kukiacha kwenye mfungo wake, akasema sitagusa vitu vitamu. Kuna wengine chocolate hapa mnawaona wamekaa wamenyamaza kama hawajui. Wengine ice cream hapa. Wengine ziko kwenye mabegi kabla hajafungua wanazo. Zingine umeweka kwenye manani yao yale anahitaji ya kuhifadhia, mnahitaji yako kwenye magari yao huko, nakwambia nje huko. So kuna mfungo ambao kwa sababu mfungo ni kujizuia, unatakiwa ujizuie na vitu kama hivi. Sina amina leo hapa. Na nawashauri wale wote ambao mnafunga, hata ukifungua kuna kitu kinakupeleka haraka kwamba kula kitu fulani, usikile mpaka umalize maombi yako siku ukimaliza. Kwa sababu ni kama kinakurudisha huko bado vile vile. Kwa kuna vitu ambavyo unatakiwa ujiepushe kama Daniel, kwamba Daniel alikuwa anapenda hivi vitu kama wewe sio wa kwanza, na usijione vibaya na usijione kama hujaokoka. Daniel alikuwa na shida kama yako. Daniel akasema ili nijulikane mimi nimefunga. Ah, leo sinywi Fanta. Daniel akasema ah, leo nimefunga. Alikuwa na tatizo kama wewe mlionalo. Sukari. Ukianza kujiepusha na baadhi ya vyakula vyenye kipaumbele kwako. Kuna mwingine hapa hawezi kumaliza siku mbili hajala kitimoto. Sio wewe lakini. Kwenye fasting, wangapi wanasikiza? Wangapi wanasikiza? Ukitaka fasting yako iwe powerful, lazima unapokaa hapo sema no, katika huu muda wa siku nimefunga 21, kuna vitu fulani hata nilipokuwa nikifungua. Mimi sisemei ile kufunga siku zote. Ni ile hata unapofungua jioni, baadhi ya vitu kama hivi kwenye muda wako wa kufunga zile siku usivitumie. Mwili wako mwenyewe utasema kwa kweli jamaa amefunga. But unajizuia tu masaa 12 kwanza asubuhi. Ikifika jioni koka tatu na my dear, hamna kitu. Hamna chochote. Kuna baadhi, kila mtu awaze, kila mtu awaze hapa. Kuna baadhi ya vitu vitamu, sema vitamu. Kuna mwingine ndiye amefungua kabisa sasa hivi. Akisikia ile neno kafungua kabisa. Mwambie mwenzako vile vitu vitamu vya sukari vinavyokuchukulia muda, bila hivyo haujamaliza siku. Kwenye mfungo wako jiepusha navyo. Inaitwa fasting pia. So mfungo ni kujiepusha na vile vitu ambavyo vina kipaumbele kwako. I don't know kwa wengine nini. Kuna mwingine hawezi kukaa bila kula wali. Ah, yenye roho inaita. Tena ubwabwa, pilau.
Imagine tunafunga hapa, jioni tunawaruhusu watu wafungue. Yeye ashampigia mke wake simu, nataka pilau jioni. Mwingine anapofunga nyama choma. Mwingine juisi ya mua. Ngoja niwaambie. Ukitaka ujue maombi yako yana problem ya kufunga, ni sasa hivi tumefunga lakini umeshatoa order. Hapa tumefunga, wanaonaga vituko. Jioni kuna bodaboda zinaingiaga hapa. Haziji kumbeba mtu, zimedeliver kitu. Unasikia na mtext bado dakika 5. Baada ya dakika 5 anza kuja. Ngoja niwaambie, so huo sio mfungo. Maana yake katika hii period ya fasting kuna vitu hujajiepusha. Hasa vile vinavyokupa kipaumbele vinakuvuta. Kuna watu ambao mko hapa, kuna vitu vinakuvuta moyo, yani vinakuvuta moyo. Kuna kitu ambacho yani kwenye fasting ukitaka fasting yako iwe powerful, mpaka mwili wako useme kwa kweli jamaa ametuweza, usivitumie mpaka siku malize. Mshike mwenzako mkono mwambie, ninavyokujua wewe, nikikuona kwenye mfungo mzima wa wiki hizi mbili, au tumii kitu, au tumia mayai, au tumii chips, au tumii coca, nitajua kweli umefunga. Now, wengine kwenye mabegi humo, anaangalia tu masaa. So Daniel akaangalia akasema, no, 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 ili nionekane nimefunga siku 21. Kuna vitu vitamu sigusi ambavyo kwa hiyo Daniel alikuwa na udhaifu kama ulionao wewe, wewe sio wa kwanza. Mwambie mwenzako wewe sio wa kwanza. Kuna vitu vitamu vilikuwa vinamsumbua Daniel. Muulize mwenzako, hivi vile vitu vitamu vinavyokusumbua wewe ni vipi? Ni vyakula gani? Mwingine fried chicken. Haipiti. Nyosha mkono sema, Mungu, kama mfungo wangu, sikusikii, kama mfungo wangu hauonyeshi dalili ya kujiepusha na vitu ninavyovipenda sana, hasa vile vitamu, sijafunga vizuri. Now, so kufunga ni kujiepusha, kufunga ni kujizuia, na kufunga ni kufanyaje? Kuacha kwa huo muda. Lakini tunaacha vyakula na vinywaji, na nimekuambia jinsi ya kuacha vyakula, unaweza kuacha kabisa au vile vitamu. It's also a fasting. Lakini B, tunaacha nini? Unaacha burudani. Unaacha burudani. Unaacha nini? Burudani. Kwa mfano muziki. Kuna fasting ya hivi. Na inaweza kuwa ni fasting ya hivi tu. Unasema, this month, this week, these 3 days nina fast, napenda nini? Series. Ninataka nikuhakikishie, kama series inapita na umefunga TV, Bwana amekuona, nakuhakikishia. Ngoja nikwambie, kufunga usiwe unasubiri tu kuambia tunafunga hivi. Wewe mwenyewe vitu mpaka akili yako itakwambia umefunga wewe. Unajua kabisa kipindi cha series ni saa 2 dakika 15. Inafika, ikifika wewe ndo unazima TV, umefunga. So watu wengi wanaposema kufunga they don't understand. Mfungo upo wa aina nyingi, unafunga nini? Kuna kufunga vitu vinavyokuburudisha. Kwa mfano soka, movie, vitu gani vya kupa burudani? Sports and games. Yaani ambacho tunasema muda huu I must watch. Anasema switch off the TV. Switch off your phone. You switch off everything and then you pray. Au unakaa mbele za Bwana. Hai, umefunga. Daniel 6:18, angalia. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake. Huyu ni mfalme ambaye walitaka kumuua Daniel na alikuwa anampenda Daniel. Akatafuta staili ya kufunga kutaka kumuokoa Daniel. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake akakesha usiku kucha, akafunga na vinanda havikuletwa mbele yake na usingizi wake ukampaa. Hakuna vinanda. Mfalme unaposema vinanda, unatakiwa ujue walikuwa wana, unajua mfano kwenye mahoteli makubwa huwa kuna watu wanatoa burudani pale. Wanaimba wengine na live band. Kwa mfalme alikuwa kwenye palace yake kuna kitengo cha burudani. Kabla hajalala usiku wanampigia mziki laini mpaka anasinzia. Siku ile akasema sitaki kusinzia, sitaki mziki, nafunga. Why? Daniel ninayempenda sana yuko kwenye tundo la nini? La simba. Imagine unafunga, matatizo ni mengi, mwanao yuko karibia na kufa, wewe unasikiliza mziki, unaangalia movie. Mungu anaona this one is not serious. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga na vinanda havikuletwa, akasema sitaki burudani hapa. So sometimes learn. Unawezekana usifunge chakula, lakini ukafunga burudani. Na sio usifunge burudani ambayo huwa haipati, ile ambayo unaipenda na ile ambayo muda huo unahitaji sana, and then unasema no, for the sake of God Mungu anasema this one yuko serious now. Malaika akamsikilize. Jamani, naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Namsaidia mtu hapa. Kuna vitu ambavyo ni burudani kwako. Vinawezekana kabisa visiwe dhambi. Ila ni burudani kwa ajili ya Mungu unayemtafuta kwenye maombi hayo au kwenye mfungo huo. Vifunga, neno kufunga viache. Neno kufunga jizuie navyo. Neno kufunga jiepushe navyo kwa muda huo uliopangwa. So you see, hizi fasting ninazozungumza zingine watu hawazifanyi. Wanadili tu na chakula. Lakini ukitaka kufanya, na unaweza kufanya zote ukachanganya zote. Nimefunga chakula, nimefunga burudani, nimefunga hivi, nimefunga na ziko nyingi. Ngoja nimalize ili uone. Aya nyingine, si usingizi. Ndani ya 6:18. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda vikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampa. No sleeping. If I come to say no sleep tonight. Utanielewa? Hello, inua mkono. Sema, Bwana Mungu, asante kwa kunisaidia leo. Nilijua tu nafunga tu vyakula. Kumbe nafunga na usingizi. Nafunga na burudani. Usingizi. So moja, fasting zenu mara nyingi huwa haziko kamili. That's why watu wengi kwenye fasting walikuwa wanaenda mbali ambapo hakuna burudani huko, hawasinzii huko. Kwa unajikuta fasting yake, neno fasting kujiepusha, kajiepusha na almost each and everything. Wewe fasting yako unajiepusha tu na food, tena kwa masaa, afu nafikiri you are fasting, afu unataka majibu faster. Yapi? Unatakiwa uwe deep ujue hata kufunga hadi usingizi. I understand huwezi kuzuia usingizi kila leo, lakini unaweza kusema katika hizi siku tatu moja silali. For you, naitoa kwa ajili yako. This is for you God. Do whatever you want on this night. Silali. Mungu anasema this guy is serious, eh? Kweli huyu mama anahitaji mtoto kweli kabisa huyu. Huyu kabisa kweli amechoka umaskini. Huyu anahitaji kulipa madeni. Huyu yuko serious. Lakini ndo unafunga, unalala kwenye godoro zuri every day. So see, kufunga ni kujiepusha. Kufunga ni kuacha. Kufunga ni kujizuia. Unaweza ukajizuia na nini? Na usingizi. Ukaamua kabisa siku hii na usingizi. Siku hii neno kutosinzia maana yake kukesha. Ni inaitwa mfungo. So watu wakati huo wanakesha mpaka asubuhi ni mojawapo ya mfungo, na ndio maana maombi ya mkesha yana power kwa sababu ni mfungo. Wamefunga nini? Usingizi. Neno kufunga nini? Wamezuia usingizi. Sasa wengi mnafunga hapa, sikatai. Lakini funga zenu either kwa sababu labda mjafundishwa au kwa sababu mna ignore, funga zenu ni funga ambazo zitimii. Wewe unafunga tu chakula chenyewe kwa masaa mawili. Ukifungua sasa kula kila kitu. Kuna wengine hamfungi ila mmetengeneza ratiba ya chakula. Nataka niwaambie ukweli. If kufungua kwako ni you eat each and everything. Wewe ulikuwa hujafunga isipokuwa ulikuwa umetengeneza ratiba. Na ngoja niwaambie, mbinguni wanajua kabisa huyu hajafunga. I want to tell you, unaweza kuwa hapa 14, 14, 14, mbinguni umefunga masaa mawili. You think umefunga 14. Ulichofanya ulitengeneza ratiba ya kula tofauti na ya kawaida, ila ukufunga. Maana kufunga kuna vitu unatakiwa ujiepushe. Huwezi kuniambia umefunga 14 days halafu kifunguo unakula kawaida kabisa, ulikuwa hujafunga bwana. Kwa sababu kufunga kwenye mfungo huo, kwenye hiyo period kuna vitu unatakiwa uviache. Kuna vyakula unatakiwa uviache. Kuna siku unatakiwa uache usingizi. Kuna siku unatakiwa uache vyakula vitamu. Kuna siku unatakiwa uache burudani. Ndani ya hiyo fasting yako. D, hii ni kwa wanandoa. Mnaacha tendo la ndoa. Wakorintho wa kwanza 7:5. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda ili mpate faraga kwa kusali. Mkajiane tena shetani asije akajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Siku moja mwambie mkeo we are fasting. Siku moja mwambie mmeo we are fasting. We are not going to do it. Biblia inasema mkubaliane. So kwenye fasting unaweza kusema no, no, today let's not touch each other for the sake of fasting. Not always, but some days Biblia inasema ili msije mkampa shetani nini? Nafasi. Hello. Wanandoa nyanyua mkono. Sema Mungu nisaidie. Sema kwa nguvu, Mungu nisaidie. Niwekee speed governor. Watu wa Mungu sema haleluya. So ni kustop, ni kuacha. Lakini hii kufunga nini? Sometimes kufunga unaacha shughuli zote. Huu ni mfungo ambao wote tunawaambia watu wajitenge. Watu wanakaa porini, wanakaa mbali. Kwa wafanyakazi huwa wanawashauri, sio kaniambia I'm busy every day. Hivi Hivi unajua mbinguni, nawaambiaga mbinguni sio karibu eh. Sikukatishe tamaa, lakini mbinguni mbali. Ni wale wote waliojikana wakaubeba msalaba ndio wataenda mbinguni. Kwa nini usombe likizo afu kaenda kufunga? Wewe kila likizo unataka uende vacation. Unajua Mungu ana watu wake wachache ambao anawaamini kama kina Ayubu, ambao mtu anaweza kuomba likizo, hataki kwenda nchi yoyote, hataki kwenda mkoa wowote, hataki kutembea, anataka itumie likizo kufunga. Kuna kazi, kuna kwenye ajira mnajua wengine ambazo zinatoa likizo fupi, wiki mbili. Na kuna baadhi ya ofisi ambazo unaweza kukata likizo yako, leo unachukua wiki moja, siku nyingine wiki moja, unaruhusiwa. Unaichukua tu purposely, nataka kwenda kufunga. Afikia siku unatoa excuse, sina muda. You are a big liar. So kuna mfungo unaoacha kazi, shughuli zote. Na huu mfungo una almost kila kitu. Unajitenga, utakuwa umejitenga na chakula, wakati huo umejitenga na burudani, wakati huo umejitenga kama ni mwanandoa umejitenga na mambo ya tendo la ndoa, umejitenga na kila kitu. Lakini unajitenga na kazi. Let me show you. Yona 3:5-9. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliyekuwa mkubwa hata yule aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi. Mfalme anafunga. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbio akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, kusema mwanadamu asionje kitu. Maana yake hakuna chakula na hakuna kinywaji, wala mnyama wala makundi ya ng'ombe wala makundi ya kondoo wasile wala wasinywe maji. Now, waliachaje kazi? It's very simple. Kama wanyama hawakutakiwa kula chakula, maana yake hata aliyekuwa na wachunga haruhusiwi kwenda kufanya kazi. So simple, palikuwa hamna kazi. Oh. Maana yake kwa nini mnyama alijikuta amefunga? Kwa sababu walitakiwa wapeleke wapi? Machungani. Hakuna mtu wa kumpeleka machungani, yuko kwenye prayer. Kwa tafsiri rahisi, palikuwa hamna kazi. So kuna fasting ambayo una stop. Neno fasting ni kuacha. Neno fasting ni kujizuia. Neno fasting kujiepusha. Kwa hiyo kuna fasting ambayo unajizuia na kazi. You don't do anything. Na nawashauri ni fasting ambayo unapata muda mzuri. Unatoka kwa watu. Sio fasting zote ambazo mnazifanya mnakutana na watu wengi. Mimi nawaambia haziko kamili sana. Ilitakiwa ndani hata hizi siku 14 moja usionekane au mbili, ili utimize kila kipengele cha fasting. Kwa nataka wakati unafunga huo una observe hivi vitu nilivyokuambia. Je, katika mfungo wangu nimejiepusha na burudani ipi? Je, katika mfungo wangu nimejiepusha kwa wale wanandoa na tendo la ndoa? Je, katika mfungo wangu kuna siku nimejiepusha na vyakula vitamu? Je, katika mfungo wangu nimejiepusha na kazi? Kuna vitu lazima ujiepushe navyo mfungo uwe kamili. Lazima ndio inaonyesha sacrifice. Na vitu unavyojiepusha navyo ni vitu ambavyo ni lazima. 7, kufunga ni kujiepusha na uovu. Na kipengele kimoja cha uovu ni roho ya kutokusamehe. Biblia inasema kufungua vifungo vya wote walioonewa. Kufunga ni kujiepusha na uovu. Huwezi kuniambia umefunga and you hate somebody. Huwezi kuniambia umefunga usalimiani na mtu hapo. Unatakiwa uangalie kitu gani kinanisumbua kwenye fasting. Jiepushe nacho. Ni kujiepusha, ni kuacha. Isaya 58, 58:6. Je, swaumu, neno swaumu sio lugha, sio dini fulani kama mnavyodhani. Neno swaumu maana yake mfungo. Sema swaumu. Yeah, neno swaumu maana yake mfungo au fasting. Ukienda kwa Kiingereza ile neno swaumu utakuta wameandika fasting. Je, swaumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kulegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta masikini waliotupwa nje ya nyumbani mwako? Mumuonapo mtu aliye na uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. So in short, hapo anasema kufunga ni kutenda mema na kujiepusha na. So unapofunga kitu gani unakifunga pale? Ni kitu gani unakifunga pale? Unafunga wema? Unafunga ukarimu? Unafunga nini sasa? Unafunga uovu, unafunga roho mbaya, unafunga tamaa. So neno kufunga ni kujiepusha. So nimekutajia vitu vingapi? 7. Cha kwanza unajiepusha na nini? Cha pili? Ha? Burudani. Cha tatu? Usingizi. Cha nne? Ha? Tendo la ndoa. Cha tano? Kuacha shughuli zote. Cha sita? Kujiepusha na uovu. That is a real fasting. Muulize mwenzako, umefunga hivi vitu? Mwambie umevifunga. Unaposikia tunasema kufunga, maana yake ni kuvifunga hivi visitoke.
Ni kuvifunga visitembee, ni kuvifunga visiwe hai, ni kuvifunga visiwe active. Muulize mwenzako, umevifunga hivi vitu saba? Katika kitu ambacho wanafunzi walimuuliza Yesu ni kimoja tu, tufundishe kuomba. Hawajua kumuuliza kingine. Hii tafsiri yake ni pana kwamba maombi ni darasa ambalo ni kubwa mno kuliko mwalimu yoyote wa maombi anaweza kukufundisha. Katika kitu usije ukalalamika wala kuambia watu kwamba nimeomba sana sijibiwi. Usije ukajaribu kurudia sentence wala hujui kuomba. Hujui. Na pengine mbinguni huenda hawajawahi kupokea maombi yako. Imagine siku 14 mnajua umefunga, lakini ona kufunga kulivyo. Imagine 14 14 14 14. Imagine tangu siku zote unafunga hujawahi kuacha burudani. 14. Mimi ningekushauri endelea kufunga. Leo watu wakimaliza wewe endelea. Na ukiendelea ufunge kama nilivyokufundisha. Unafunga kila ukifungua unakunywa koka 4. Ufunge kitu gani? Jana nikamwona mtu anakula mayai 6. 6. Nikasema ya Yesu, kuna watu wanafunga. 6 na nilihesabu 1 2 3 4 5. Nikasema haleluya, Yesu ni Bwana. Vikombe vya uji, kuna uji mnaopataga pale nje. Mtu anakunywa 4. Unalipiza, unafanya nini? Sometimes we allow jioni watu wale ku gain strength kwa sababu wengine wako kazini. Kwa sababu wengine hawawezi kufunga mfungo wa kazi, hawapata ruhusa katika hiyo. Hawajapata ruhusa. Kwa hiyo ni kupata ile nguvu ya kuendelea. Sio sasa kulipiza. Wengi sasa hivi mnapumua hatari kwa sababu mnakula sana usiku. Mmeng'enyo wa chakula unazidiwa. Maana hujazoea ule hivyo. Unalipiza breakfast, lunch, supper, unaweka vyote pamoja. Wengine wanafunga eti wanaanza kugombana kanisani humu. We mama, kwa nini umemruhusu binti wa kazi na aje kanisani na atatuandalia cha kufungulia? Masaa 12 wakati kuna watu walifukiwa na kifusi Uturuki. Siku 4 wamekutwa wako hai. Wewe masaa 12 unataka kufa. Unataka kufa eti. Unaangalia bado dakika 5, Jehova nisaidie. Hello, umejifunza kitu? Don't fasten your seatbelt. Fasten your stomach. Funga TV. Funga simu. Ndio maana watu wa Juma ndio kufunga. Funga simu. Funga kumtembelea shoga. Funga kuchati. Afu uone Mungu atakavyokufurahia. Twende kipengele kinaitwa kufunga na kufanya nini? Andika. Kufunga na kufanya nini? Hiki kitu nayo nimeona ni very very important niwakumbushe leo. Unafunga na kufanya nini? Maana yake kama kuna vitu unajiepusha navyo, kuna vitu vingine unatakiwa ufanye. Vipi? Hapa msikilize. Na ndio maana somo langu linahusu kufunga. Na kuna vitu vingi kwenye kufunga hapo. Msikilize kwa makini. Kufunga na kufanya nini? Namba 1. Tunaposema mtu amefunga ni kufunga na kuabudu. Ninao Tribe of Judah hapa, ninao wanakwaya hapa, ninao waimbaji hapa. Tutakuja kufanya mfungo huu. Unaitwa kufunga na kuabudu. I understand level ya watu wengi hapa ni ya chekechea, ambao wanajua kufunga na kuomba tu. Hiyo ndio level wengi mnajua hapa. Na ndio maana somo langu sijaliita kufunga na kuomba, nimesema linaitwa kufunga. Kwa kuna kitu kinaitwa kufunga na kuabudu, sio kuomba. You fast and worship. You fast in order to worship, not to pray. To worship. Kwa kuna mfungo ambao unafunga ni mfungo wa worship. Kwa mfano wanakuja watu hapa wanafunga, naweza kuwaita siku moja, njooni kanisani upote hapa, tunafunga kuanzia asubuhi. We worship, hatufanyi lolote. After worship tumemaliza ibada. Tumemaliza mfungo. Na ni individual unaweza kufanya hivi. Unaweza kuifanya wewe pia. Unaweza kuifanya kifamilia. Kwamba leo tunafunga tunaabudu. Na kuna kuabudu kwa namna mbili. Kuna kuabudu kwa nyimbo na kuna kuabudu kwa maneno yako. Hiyo yote nishafundisha, mnajua. Kuabudu kwa maneno ni ile kumtukuza Mungu kwa maneno. Wewe ni mkuu. Sio kila mtu amepewa kuabudu kwa kuimba. Na kuimba sio kuabudu, ni njia mojawapo ya kuabudu. Njia za kuabudu kwa wingi. Kuna kusujudu. Kuna kuinua mikono. That's worship. Umefunga, you just do that. Oh, apostle, inawezekana? Yes. Matendo ya Mitume 13, 1-2. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu. Nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya mfalme Herode na Sauli. Hao watu walikuwa wanafanya nini? Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Tutakuja tuone kwenye Kiingereza. Ibada na kufunga. Roho Mtakatifu akasema, niwekee tafsiri ya Kiingereza, anasema walikuwa wanafanya worship. One day as they were worshiping God, they were also fasting and they waited for guidance The Holy Spirit spoke. Walitaka guidance, walitaka mwelekeo, au walitaka kujua kutoka kwa Mungu mapenzi ya Mungu. Lakini walichokifanya ni fasting and worshiping. Najua wengi mnajua fasting and prayer. Hii ni fasting and worship. Tell your neighbor, fast and worship. Yaani hivi nasema, while they were worshiping the Lord and fasting, the Holy Spirit said, set apart for me Barnabas and Saul for the work to which I have called them. Mstari wa kwanza. While they were worshiping the Lord and fasting. So one day, jichagulie na wewe mwenyewe ufanye fasting na worshiping. Sio kuomba chochote. You don't request for anything. You don't ask God for anything. You just worship him. You just praise him. Na umefast. Oh yeah. Umekufast maana yake umejizuia na yale yote niliyokuambia. Umeyafunga alafu na worship. So unaweza kufunga kula na kunywa alafu naabudu. Twende ya pili. Tunafunga ili kufanya nini? Au ni kufunga na kufanya nini? B, kufunga na kutimiza kiapo au shughuli maalum. Kufunga na kutimiza kiapo. Kipengele cha kiapo kilitumika sana Agano la Kale. Lakini sisi katika Agano Jipya ningesema kufunga na kutimiza shughuli. Ni mfungo huu pia. Unafunga yale mambo 7 niliyokuelekeza ili utimize shughuli maalum, assignment, au unajifunga kiapo mpaka hicho kiapo kitimie. Lakini nimesema kipengele cha kiapo hasa ni Agano la Kale walitumia kiapo. Huu mfungo ni mfungo gani? Ni mfungo ambao unajiepusha wakati mwingine na chakula au vile vitu vingine vyote nilivyovitaja ili utimize tu shughuli maalum. Na unasema sili mpaka shughuli imetimia. Sinywi mpaka shughuli imefanyika. Kwa mfano huwa naufanyaga huo mfungo kwenye deliverance mimi. Huwa nakuja kanisani nasema leo sili sinywi mpaka nione watu wamefunguliwa ndio nakula. Au leo sili sinywi naenda kwenye injili mpaka watu waokoke ndio nakula. It's a type of fasting ambayo watu hawajui. Sio kufunga na kuomba. No. Unafunga na unajifunga kwenye shughuli. Na unafunga mfungo wako kwenye shughuli kwamba sili, sinywi au sifanyi hivi mpaka nimeenda kuhubiri watu waokoke. Wakiokoka naenda kula. Au waokoke sili. Ni mfungo ambao lazima shughuli kamilike ndio ufungue. Japo wengine waliutumia vibaya katika Agano la Kale kwa kuweka viapo vibaya. Hata katika Agano Jipya wapo waliotumia mfungo vibaya. Kwa mfano Matendo ya Mitume 23 mstari wa 12 na 14. Kulipopambauka, yani kulipopambazuka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa. Hiyo ni nini? Hiyo ni fasting. Tayari ni mfungo huo. Kulipopambauka Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Sasa unaona dhumuni ni baya, lakini kitu gani unachojifunza pale ni kwamba walikuwa na kawaida ya kufunga mpaka watimize wanachokitaka, japo wao walikuwa wanafanya mambo ambayo sio mazuri. 14, nenda 14. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Imagine mtu anaacha kula, anaacha kunywa mpaka amuue Paulo, meaning anamuua akiwa na njaa. And wewe unafunga na uwezo kufanya hicho kitu na unalegea. Hawa watu wanataka kuua mtu, tena mtumishi wa Mungu. Wanasema tukiwa na njaa zetu, tukiwa tumelegea hivi hivi, tunamuua Paulo. Kuonyesha kwamba jinsi gani tunavyomchukia, tutamuua na njaa. Lakini ni kiapo kibaya. Lakini tumwangalie Sauli mwingine wa Agano la Kale. Samueli wa kwanza 14:24. Angalia Samueli wa kwanza 14:24. Waliutumia pia watu wa zamani katika kutimiza shughuli zao. Angalia, nao watu wa Israeli walisumbuka sana siku ile. Lakini Sauli alikuwa amewaapisha watu. Neno kusumbuka maana yake walipata taabu kwa sababu kuna kiapo kilikuwa kimepita. Walisumbuka sana siku ile. Lakini Sauli alikuwa amewaapisha watu akisema, na alaaniwe mtu awaye yote alaye chakula chochote hata jioni, nipate kujilipiza kisasi juu ya adui zangu. Basi hakuna mtu miongoni mwa watu aliyeonja chakula. Wai awali. Imagine hili ni jeshi. Wako vitani wanapigana. Sauli anasema haruhusi mtu yote kula au kunywa mpaka tupigane tumalize. Mimi nilidhani kwenye kupigana ndio tutakiwa tule. Walikuwa serious. Wazo tutampiga adui tukiwa na njaa. Sio kuomba. Na hawa walikuwa wanafanya sometimes katika negative way, katika uadui, katika vita. Unaweza kufanya wewe katika shughuli ya kawaida nzuri. Nina hii assignment nimepewa, nina hii kazi nimepewa, sitakula, sitafanya chochote mpaka nimalize. Unaitwa mfungo pia.
Neno mfungo kama nilivyofundisha tangu mwanzo, mfungo maana yake ni kujizuia. Mfungo ni kujiepusha. Mfungo ni kuacha. Kuacha nini? Yale yote saba, lakini zaidi wengi tunajua kuacha chakula na kinywaji ili nifanye shughuli fulani, sio ili niombe. So mnatakiwa mjue sio kufunga tu na kuomba. Ni ya kwanza nimekuambia ni kufunga na kuabudu. Hii nyingine ni kufunga na kufanya shughuli. Watu wengi hapo mnajua ili shughuli ifanyike lazima umeshiba. Lakini kuna watu ambao wanasema sili, sinywi mpaka shughuli ifanyeje? Mpaka kieleweke. Mwambie mwenzako sili. Mwambie kwa nguvu sili, sinywi mpaka kieleweke. Ni mojawapo ya sacrifice. Namba 3, kufunga na kufanya nini? Namba 3, kufunga na kuomboleza msiba. Hatufanyi katika Agano Jipya. Ni Agano la Kale. Najaribu kuonyesha tu aina mifungo iliyokuwepo. Kufunga na kuomboleza msiba. Agano la Kale kulikuwa na hii kawaida ambapo mtu anafunga, anaomboleza. Hasa Wayahudi walikuwa na hiyo kawaida. Hali hanywi, anamuomboleza mtu. Daudi aliwahi kufanya mfungo. Samuel wa pili 1:12. Wakaomboleza, wakalia, wakafunga hata jioni kwa ajili ya Sauli. Walikuwa wanamlilia Sauli alipokufa. Na kwa ajili ya Yonathani mwanawe, na Yonathani pia alikuwa ameuawa. Na kwa ajili ya watu wa Bwana na kwa ajili ya nyumba ya Israeli, kwa sababu wameanguka kwa upanga, maana yake wamekufa kwa upanga, wakafunga, fasting. So hii ilikuwa ni aina ya fasting ambayo ilikuwa ni fasting ya kuomboleza msiba, ambayo hatuitumii kwa sasa. Kuonyesha umeguswa kiasi gani, na acha kula, na acha kunywa. So fasting unachojifunza hapa, sisemi na wewe ukafunga fast hivi. Fasting inaonyesha ni sacrifice. Kwenye sacrifice hiyo kuna kitu lazima ukiache. Kwa hiyo kuna kufunga na kuabudu, kuna kufunga na kufanya shughuli maalum, na kuna kufunga na kuomboleza msiba. 4, kufunga na kuonyesha matendo ya toba. Hii pia ilifanyika zaidi ya Agano la Kale. Kufunga na kuonyesha matendo ya toba. Maana yake unafunga alafu unaonyesha matendo ya kutubu, kujutia makosa na dhambi. Ndio pale walivaa nini? Magunia. Wakajipaka nini? Majivu. Wengine wakagaragara kabisa. Ambao Agano la Kale na ambao Agano Jipya inakataa, inasema ukifunga usionyeshe na watu ya kwamba unafunga. Pia katika Agano Jipya inasema jipake mafuta yako. Omba baba yako aonea siri na kujaza. Kwa hiyo mfungo hasa Agano la Kale ulikuwa unaambatana ni kufunga na kufanyaje? Hao walikuwa wanafunga na kuonyesha matendo. Hebu tuangalie Yoeli 2:12. Lakini hata sasa Bwana asema, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Yaani wanafunga, wanagaragara. Wamefunga hapo. Kilio mpaka huko. Kuonyesha kwamba Mungu tumekosea. Ni mfungo kufunga na kuonyesha matendo ya toba. Zaburi 69:10 mpaka 11. Nilipolia na kuadhibu roho yangu kwa kufunga. Alifanyaje huyu? Alikuwa analia afa amefanyaje? Anaadhibu roho yake kwa namna gani? Kwa kufunga. Ikawa laumu juu yangu. Alikuwa anatubu. 11, mstari 11. Nilipofanya gunia kwa nguo zangu, akachange nguo, akavaa magunia. Nikawa mithali kwao. Watu wakawa wanamtolea misemo. Huyu jamaa amekuaje? Anaomboleza, anatubu kwa kuonyesha matendo. Amefunga. Anavaa magunia. Kichwani alikuwa anapaka majivu. Kwa hiyo kimuona unajua jamaa anatubu. Agano Jipya hatuna kitu kama hicho. Mstari mwingine, Yona 3:5-9. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga. Wakatangaza kufanyaje? Tuseme wote? Wakatangaza kufunga kwa namna gani? Wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme wa wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, si mfungo huo, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, si mfungo huo, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, hadi mnyama ndugu yangu, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilia Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke, kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Kwa hiyo inaitwa kufunga na kuonyesha matendo ya toba. Matendo ya toba unaonyeshaje? Kukaa kwenye majivu au kujipaka majivu, kuvaa magunia na kuomboleza, kulia kwa sauti. So zamani walikuwa sio mfungo tu wa kuomba, no. Hasa katika Agano la Kale ni mfungo wa nini? Ni mfungo na nini?
Kwa sababu tafsiri ya kufunga nimekuambia ni kuacha. Ni kuacha kitu fulani na fulani na kufanya hiki. Ya mwisho ambayo sasa ndio mnaijua nyie wengi, kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba. Hii unafunga ili uombe. Unafunga ili umtafute Mungu. Lakini katika hili ningependa kusisitiza na naomba unisikie. Kwa mifungo yote utakayokuwa nayo kuanzia sasa, unaposema nimefunga na kuomba, nimefunga na kuomba, kwa mjibu wa Agano Jipya, lazima kufunga kwako na kuomba uwe na prayer point ambayo imeshindikana. Unapokuwa unafunga na kuomba, ndani ya mfungo wako hakuna kitu kinachokusumbua, huo sio mfungo. Kwa maana Yesu alisema hamfungi ovyo, lazima utakuwa unafunga funga tu ovyo. Yesu alisema nyie hamfungi ovyo, isipokuwa kuna namna fulani ya tatizo, kuna namna fulani ya attack ambayo ni king'ang'anizi. Narudia, katika Agano Jipya unapokuwa unafunga na kuomba, ndani ya maombi yako lazima uwe na kitu ambacho kinakusumbua kama vile hakisikii. Na nataka leo, kabla hatujamaliza leo, kila mtu awe na hii kitu kichwani tunapomaliza mfungo wetu huu, kwamba ni kitu gani kinanisumbua, hicho ndicho unafungia. Hatufungii vitu vya kawaida. Mathayo 17:21. Tusome wote 1 2 3. Lakini na hii story mnaijua, mpaka Yesu akasema lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Biblia nyingine inasema ila kwa kuomba na kufunga. Hii story mnaijua, walipomfukuza pepo hakutoka. Wakamwambia Yesu, mbona sasa hatuwezi kumtoa? Akamwambia no, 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 no. Hii haitoki tu, ila walio na uwezo wa kufunga na kuomba ndio wanaweza kutoa hii aina ya pepo. Kwa mantiki nyingine, wanafunzi wa Yesu wakiwa wameshiba, waliwahi kuwatoa pepo wakiwa wameshiba. Wakiwa wameshiba ugali, waliwahi kutoa pepo. Wakiwa wamekula chakula, waliwahi kutoa pepo. Ila kuna pepo ya kukutana naye. Yesu akasema huyu hatoki, huyu anahitaji kufunga na kuomba, huyu hapa. So hatufungi na kuomba kwa vitu vya kawaida. Tunapofunga na kuomba, lazima kichwani kwako uwe na picha, kuna king'ang'anizi fulani, kuna nguvu fulani hivi haihitaji kutoka. Hiyo inahitaji mfungo, na baada ya mfungo inapaswa kuyayuka na kuondoka. Upande huu mko vizuri leo, upande huu. Nasema hivi, katika mfungo huu tuliokuwa nao wa hizi siku 14, na leo tunahitimisha siku 14, naomba na wewe kwa jina la Yesu, chochote kilichokuwa king'ang'anizi, shida king'ang'anizi, madeni king'ang'anizi, magonjwa king'ang'anizi, taabu king'ang'anizi, yule mchawi king'ang'anizi, yule mshirikina king'ang'anizi, lazima kuachie kwa jina Yesu.
Oh yes. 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 Oh yes.
Lazima kuachie kwa jina Yesu.
Oh yes.
Lazima aondoke kwa jina Yesu.
Oh yes.
Kufunga kukiacha lile tatizo, kuna kitu hakijakaa sawa. Kufunga maana yake ni kwamba namna hii haiondoke isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Mimi ukifunga na kuomba kitu gani kinatokea? Inaondoka. Haujanielewa bwana? Walitoa yule pepo.
Oh yes.
Alitoka kutoka? Hakutoka. Isipokuwa Yesu akasema mkifunga na mkaomba, pepo anafanyaje? Hilo deni litaisha bwana baada ya maombi haya.
I receive it.
Lakini lazima uwe na kitu. Sio kwamba kwenye siku kufunga naona funga naona jiunga, unajiunga kwa nini? Hivi nikikuuliza ulijiunga maombi kwa nini? Kwa lazima mjue kwenye kufunga na kuomba, hii sio kufunga na kuabudu. Hii sio kufunga na kufanya shughuli fulani, assignment. Hii ni kufunga. In fact katika zile nilizozitaja, kufunga na kuomboleza hatuna katika Agano Jipya. Unaweza ukafunga ukamwomba Mungu rehema, lakini sio kwa magunia. Kwa sababu Yesu alisema mkiomba msionyeshe. Kwa hiyo kuna aina mbili za kufunga pale tunazikubali. Tuna kufunga na kuabudu. Kama Biblia inasema katika kitabu cha Matendo, walipokuwa wakifunga na kuabudu. Na kuna kufunga na kuomba. Achana na zote. Mimi nazungumzia kufunga na kuomba. Nataka ukamate kitu kimoja kwenye kufunga na kuomba. Huwezi kuwa na maombi ya kufunga na kuomba kama una jambo gumu. Haya mengine ni maigizo. Ni sawa sawa watu wanaweza kuwa wamefunga siku 14, unawasindikiza watu. Wewe kichwani huna unalo dili nalo. Yesu akamwambia no, no, it's not a matter of fasting. But there is this kind of a demon. There is this kind of a problem. Does not come out by anything except by prayer and fasting.
Oh yes.
Kuna aina ya pepo. Upande huo changamka wewe.
Kuna aina ya mtu fulani anasumbua.
Oh yes.
Kuna aina ya mtu fulani hivi anakutesa.
Oh yes.
Sheria za serikali hazisaidii.
Oh yes.
Hamnielewi, hamnielewi. Vikao vya baraza vimemshindwa.
Oh yes.
Vikao vya usuluhishi vimemshindwa.
Oh yes.
Ila kwa kufunga na kuomba, hii hali lazima iachie.
Oh yes. Oh yes.
I declare with this 14 days of fasting, that problem, that chronic problem, that chronic disease is coming out in the name of Jesus.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. I receive.
Is coming out in the name of Jesus.
I receive.
Is coming out in the name of Jesus.
I receive.
Fungua mdomo wako, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hii tatizo sugu.
Ili tatizo sugu.
Kwa maombi niliyoomba.
Kwa maombi niliyoomba.
Kwa siku 14.
Kwa siku 14.
Unaachia wewe tatizo.
Naachia ile tatizo.
Unaondoka wewe tatizo.
Inaondoka ile tatizo.
Prayer.
Pasa katala paya paradia. Weka mikono yako pamoja, make a prayer, make a prayer. Ile tatizo sugu linaachia. Hayo magonjwa sugu yanaondoka. Hayo madeni sugu yanaondoka. Make a prayer somebody. Paya kasaka paradia. Masoko pala keta la paradia. This kind of problem. Masoko para kaya babaria. Shetala paya sala paradia dosa. Mesopantele tanta la prando. Shapratele faradia sufa.
Yes.
Shakapaya paradia.
Yes.
Ile tatizo linajirudia. Ile tatizo la utasa linaondoka. Tatizo la madeni linaondoka. Magonjwa yanayojirudia. Paya kapaya sapaya. Masotele parakisa. Shetani sotila.
Yes.
Shepratala payatia. Yes.
Linaondoka.
Yes.
Huo ugonjwa unaondoka.
Yes. Yes.
Hiyo allergy inaondoka.
Yes. Yes.
Hiyo shida inaondoka.
Yes. Yes.
Hiyo kesi inakwisha.
Yes. Yes.
Huyo mtu anakuachia.
Yes. Yes.
Huyo mtu anaondolewa.
Yes. Yes.
Huyo mtu anashushwa.
Yes. Yes.
Huyo mtu anashushwa.
Yes. Yes.
Hiyo shida inayeyuka.
Yes. Yes.
Pray, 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 pray.
Para sala paradia vele paradia shetele parakisa vida antale pradia. Chachama chachama, make a prayer, make a prayer. Ilo tatizo linakuachia, huo ugonjwa unaondoka, hayo mambo yanaondoka, madeni yanafutwa, kila mabaya yanaondoka, hizo kesi zisizoisha zinaondoka kwenye maisha yako. Para sakatala baradia shetele susa anta libra supra antelekoya siapaya shotele prasko vida atia shetele kaya barakina adoshkopida kusa kamatele kaya susa shole pari sosaya paya sota yamaso kida shetele vikantele panda lida shepranso panta la kapaya shokatala paradia. This kind of ugonjwa inaondoka.
In Jesus' name.
This kind of problem. Amen.
Hebu tulia nikusaidie. Ninaonea huruma mifungo mnaofunga. Kwa utumishi nilionao wa miaka 20. I'm sorry to tell you, wengi huwa hamfungi. Huwa mnafanya maigizo. So ninafanya hivi kuwasaidia. Unaweza kuwa tumefunga 14 days. Kuna watu hamna chochote ulichofunga. Huwezi kuwa kwenye fasting, fasting. Fasting lazima kuna ndio maana Yesu alipoenda kufunga siku 40 alipambana na yule adui mpaka adui akaondoka. Maana kuna kitu kilichohitaji fasting, ndio maana akaenda kule. Wewe umekuja kwenye fasting una nini kichwani? Usije tu fasting, fasting, we are fasting, we are fasting. Utatusindikiza. Yesu akasema no, I'm fasting tu. Isipokuwa kuna this kind. Kuna mtu ambaye mnasumbuana huku mna kesi mahakamani. Hadi wamebadilisha mahakimu watano. Wote anawaonga. This kind of a court case.
Yes.
Inahitaji prayer and fasting. Amekuja mchumba wa kwanza, amekuja wa pili, amekuja wa tatu, amekuja wa nne, hadi wanajitambulisha wote hawakuoi. This kind of a problem. Kwa lazima uwe na kind. Huu upande huu. So nataka tunapomaliza maombi haya.
Oh yes.
Sio kukurupuka, nataka kufungua, unataka kufungua nini? Umeomba nini kwani? Unataka kufungua nini? Una haraka ya nini? Nataka maombi yaishe ukiwa na kitu ulicho nacho. Hata kama siku zote ziishe ulikuwa hujakibeba, kibebe nao. Kwa hizo dakika chache hizi.
Oh yes.
Kabla hujafungua.
Oh yes.
Ni kitu gani ni king'ang'anizi? Ni shida gani king'ang'anizi? Waza mwenyewe maisha yako unayajua. Unasema hata kama yako manne ya wazi. Yesu anasema mtakapoyaona hayo sasa, now unahitaji kwenda kwenye prayer and fasting. Anasema mkienda kwenye prayer and fasting, anasema namna hii haitoki. Kinyume chake mkienda kwenye prayer and fasting inatoka. Habari njema ni hii.
Oh yes.
Haijalishi uliomba miaka mingapi.
Oh yes.
Kwa kupokea ufunuo huu leo, hicho kitu kitatoka.
Oh yes.
I receive it.
Huyo mtu ataachia familia.
I receive it.
Huyo mtu ataachia mirathi.
I receive it.
Huyo mtu ataachia cheo chako.
I receive it.
Huyo pepo ataachia nyumba yako.
I receive it.
Huyo pepo ataachia mwili wako.
I receive it.
Huo utasa utaondoka.
Oh yes.
Hiyo nguvu ya giza itaondoka.
Oh yes.
Hiyo tabu itakuachia.
I receive.
Hayo madeni yatakuachia.
I receive.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe pepo king'ang'anizi.
Wewe pepo king'ang'anizi.
Tatizo king'ang'anizi.
Wewe piga king'ang'anizi.
Achia leo.
Achia leo.
Nimefunga ili uachie.
Nimefunga. Achia.
Somebody kwa mara ya mwisho prayer.
Shaka sapa etalapa. Paso praida. Pasala pala kesavida. Weka mikono pamoja, omba. Huyo pepo king'ang'anizi, huyo pepo wa magonjwa anayeng'ang'ania ukoo wako, anayeng'ang'ania watoto wako. Clap your hands and pray. Command out in the name of Jesus. Paya sakatala baria. Huo ugonjwa king'ang'anizi, maya kaya baya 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 baradia. Para sopra ida. Huo utasa king'ang'anizi. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Clap your hands and pray, clap your hands and pray, clap your hands and pray. Para sakatala baradia. Paya soketala mandeliba. Shuta la meko super antaliba.
Pray, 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 pray.
Pera super.
Wherever you are, popote uliko, weka mikono yako pamoja namna hii. Omba kwa nguvu zote. Taja lile jambo ambalo linaenda na kurudi. Lile jambo ambalo halitoki. Umejaribu kutoa sadaka, bado haliondoki. Umejaribu kujinyenyekeza, bado haliondoki. Umefanya mbinu zote kwa kufunga na kuomba, kwa kufunga na kuomba. Naona likikuachia, naona likiondoka, naona likikuachia, naona likiondoka. Angalia familia yako, kuna vitu vina limitation. Watu hawafikii mwisho, watu hawafikii mwisho. Limitation za kielimu, limitation za kiuchumi. Wapi huwa mnakwama? Je, ni kwenye uchumi? Je, ni kwenye mambo ya ndoa? Je, ni mahusiano? Wapi huwa wanakwama? Mtu yote avuki. Kwa namna hii, kwa hali hii ya kwenu, kwa hali hii ya kwenu, unahitaji maombi ya kufunga. Unahitaji maombi ya kufunga. Ikiwa hujafunga kama watu walivyofunga leo na umesikia ujumbe huu, kokote uliko, funga maombi ya siku zozote. Atakayekuongoza Roho Mtakatifu, kemea, omba kwa nguvu, itaachia. Utasa utaachia, hali hiyo itaachia, magonjwa itaachia, hiyo laana itaachia, hiyo mikosi itaachia, nguvu ya giza itaachia. Wherever you are, pray, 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 pray.
Tari sote lekina masuya pala shetala praida paradia para sopra antele vradia sheketele paradia kuska paradia shetele susa anta shelima suya paradia. Hayo magonjwa yanaachia, hayo mabaya yanaachia, hayo madeni yanaondoka, hayo magonjwa yanafutwa, magonjwa sugu, huo utasa unaondoka, kila baya linaondoka.
Ba, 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 ba. Yes. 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 Yes.
Hizo roho za mauti kabla ya wakati zinaondolewa kwenu, zinafutwa kwenu, zinafutwa.
Yes. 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 Yes.
Aya sakapaya kasoke talabaya mesoprantalida suya pari ya tosha.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Can I hear better amen?
Amen.
Nyona mikono, sema bye bye. We king'ang'anizi kwenye familia yangu, baada ya mfungo huu, bye